Kwa majina ni Denis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County. Tumepata taarifa kuwa ya kwamba Deputy President Rigathi Gachagua vile atalande hapa, kuna watu wanapanga vijana kwenda kudisrupt Rigathi Gachagua kule JKIA. Na mimi nataka kusema hivi, hakuna mtu atatuuzia uoga sisi kama jeshi ya Riggy G.
Eyawa.
Tarehe 29, tarehe 21 hii mwezi tutakuwa tuna welcome Deputy President Rigathi Gachagua. Na wale watu kama wanaona wako na makende ya kutosha, wanaweza enda kutishia Rigathi Gachagua, kujeni. Hii sio wakati ati Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia ati kama tuko na hasira ati tuimbe tu wimbo. Hakuna, saa hii hakuna wimbo tutaimba, tutamenyana na watu. Huyu Rigathi Gachagua mtu asijaribu kumchezea. Na raundi tumetangaza kama mbaya mbaya. Maneno ya kukujanga ati oh, Rigathi Gachagua ati ndege yake silande hapa. Kwani umefikiria Rigathi Gachagua ni refugee? Ana kwao.
Eyawa.
Rigathi yako na kwao, na kwao ni hapa Kenya, na hakuna mtu atamuuzia uoga. Na kama wewe ni mwanaume tosha, uko na makende ya kutosha, wende shika Gachagua. Huyu Gachagua amepambana zaidi. Kama sio Gachagua, hata broker angetengeneza serikali, angeingia kwa serikali gani? Najua ange kutengeneza serikali.
Eyawa.
Saa hizi anakula majani ya successful ya Rigathi Gachagua. Wakati wamefukuza Gachagua na bibi yake kwa serikali, ati saa hii mnasema ati gari zake hazitafika Mombasa Road, ati zipige kona zirudi Machakos. Mimi nataka kusema hivi, na DCI wanisikie mzuri, magari za Rigathi Gachagua zitachukua mfululizo ya Mombasa Road, na kama kuna mavijana wenye wanapangwa kudisrupt welcome ya Rigathi Gachagua, sisi tuko tayari na tutapambana na yoyote atajaribu kuzuia Rigathi Gachagua. Ati Rigathi hafai kukuja kama vile Raila alitoka US. Huyo broker alikuwa anakuja tu kujimarket ili aingie kwa serikali nyuma, mlango ya nyuma. Sisi jeshi ya Rigathi hatujui mlango ya nyuma, tunajua mlango ya mbele. Na ndio naona Rigathi alipambana akaweka William Ruto kwa kiti. Sasa nasikia kuna watu wengine wa ODM wanapanga vijana kuenda kuleta furugu, kuleta fujo ati wakati Rigathi Gachagua ataland. Na mimi nataka kuambia jeshi ya Rigathi Gachagua yote tukuwe tayari, sababu hatutakubali Rigathi Gachagua akuwe disappointed ati ndege yake, ati gari ikitoka irudi na Machakos. Anarudi wapi? Atafika hivi akitaka aingie CBD, akitaka aende mahali anataka, na hakuna kitu mtafanya,
Eyawa.
sababu Rigathi Gachagua alitengeneza serikali mkamtupa nje. Kama sio Rigathi, huyu Ruto angekuwa rais. Kama sio Rigathi, hata mama bibi ya William Ruto angekuwa first lady. Rachel angekuwa first lady. Mheshimu Rigathi Gachagua, aliwatengenezea serikali. Saa hii mnakula, saa hii mmeona yeye ni mjinga, mmeona yeye ni dasta, ati mnaweza mpanguza vile mnataka. Hakuna, na saa hii hakuna kanisa tunaenda. Saa hii tumeweka kanisa kando. We want to deal with people head on. Na mtoto wetu Riggy G, simama imara. Tarehe 21 tutakuja. Mwenye anataka kuleta fujo alete, tupambane na yeye. Hakuna kanisa saa hii. Na Rigathi usituambie ati kama tuko na hasira tuimbe wimbo. Hakuna wimbo tunaimba. Hakuna. Saa hii ni kupambana na wanaume. Na ninajua hao wanaume wa ODM wanajifanyanga hao ni wanaume sana. Ati hao ndio wanakuanga na magoons. Tuko na taarifa hao ndio wanapanga hao magoons ati wakuje wa disrupt homecoming ya Rigathi Gachagua. Nyinyi jaribuni.
Eyawa.
Kuna watu watatoka bila makende.
Eyawa.
Hatutakubali Rigathi Gachagua ati akwe disappoint, ati mtu akuje kufuruga homecoming ya Rigathi. Utajua kwa umbwa ni nje. Huyu Rigathi Ako na jamii, na nasema ukweli, Rigathi ako na jamii na jamii yake ni ya Mount Kenya. Hawa Wakikuyu waliambiwa waimbe wimbo wakati mlikuwa mnamuumiza, mkampeleka mpaka hospitali. Alitolewa manguo wakati ana kampenia William Ruto. Saa hii hakuna nguo atatolewa, tutapambana na watu. So mtaheshimu Rigathi Gachagua, mupende msipende. Na mimi nataka kusema hivi, kuna PG ya ODM imepangwa ya UDA na ODM.
Eyawa.
Pia tumepokea taarifa ati Edwin Sifuna akienda kwa hiyo mkutano atapigwa. Na mimi nataka kusema hivi, unajua kuna watu wanatuonanga sisi Waluhya kama matako yao, wanatuonanga kama matako yao.
Eyawa.
Hiyo PG ya ODM na UDA, mimi nataka kuambia Edwin Sifuna usiende hiyo mkutano. Hiyo mkutano ni ya Manilots. Wewe ni Bantu, unafanya huko nini? Toka huko. Hao watu wa ODM hawajui kutengeneza serikali na watapeleka Ruto nyumbani.
Eyawa.
Unataka kuwa miongoni ya wale watu wataenda nyumbani? Mtoto wetu, mtoto wetu, nakwambia ukweli, wale watu hawataamka kupigia Ruto kura. Hata wewe unajua, si Ruto ni rais. Ikifika 2027 atasema Ruto asi ni rais, ashapita, hawataenda na broka yao hatakuwa kwa ballot. Sasa utakuwa unaenda kufanya nini? Edwin Sifuna, mtoto wetu, mimi nakwambia ulitahiriwa na kisu, toka ODM. ODM sio chama ya kutengeneza serikali, ni chama ilitengenezwa ya mlango ya kando, sio kitu inajua hata wajui kutongoza msichana aingie box, wanakujanga kukunyang'anya by force.
Eyawa. Eyawa.
They don't know. Sasa mi nataka kuambia Edwin Sifuna, usiende hiyo mkutano ya Manilots. Unajua Nilots atakuwa hapo mbele Raila Odinga, William Ruto pia ni Nilots, watakuwa wanaongea na Manilots wao. Sasa wewe kuja tarehe 21 to welcome Rigathi wa Gachagua. Huyo ni mtoto wetu, ni Bantu kama sisi, ni damu yetu, ni maeneo tu tuligawana, hao wakabaki Mount Kenya, sisi tukaenda Western, wengine wakaenda huko Ukambani, hapo ndio tuligawania. So sisi hatutapotea njia tena. Mimi nataka kusema hivi, wale magunsi wa ODM na wale vijana wanapangwa kwenda kudisrupt Rigathi Gachagua tarehe 21 on Thursday, mujue Rigathi Gachagua sio mwanamke.
Eyawa.
Rigathi Gachagua hakuna wimbo yenye ataimba saa hii. Kanisa Yesu Kristo tumemweka kando, tutamchukua 2027. Tutakumbuka kama Yesu wako 2027. Saa hii mkikuja, hey, utajua kweli inafikanga wakati matiti ya mama inakomwa kunyonya.
Eyawa.
Huyu Rigathi sio wa kuchezewa. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kuna watu wamezoea kutusi watu wa Mount Kenya left and right. Saa hii hakuna, na hatutakubali watu wa Mount Kenya kutusiwa. Hawa watu wa Mount Kenya wanakuanga watu waangwana zaidi. Walipeleka meli, wakapeleka uwanja wa ndege, wale watu hawawatakangi. Sisi Mumias ilikuwa inafanya kazi, Webuye ilikuwa inafanya kazi, Kitinde ilikuwa inafanya kazi. Wakati Kibaki alitoka kwa mamlaka, Buroka akakuja akachukua maeneo yote, kura zote. Mumias kakufa, Webuye kakufa. Hatutaki kutembea na watu kama hao. Ndio maana tumeamua tarehe 21 tunaenda kumchukua Deputy President Rigathi Gachagua na hakuna mtu atamzuia. Na kama wewe ni mwanaume unaweza simamisha Rigathi, ukuje upambane na sisi kwanza, utatuua kwanza ndio ufikie Gachagua. Asanteni sana.